Akasema mimi Mungu nitamtumia yeyote nitakayemtuma bila kujalisha chama chake au itikadi yake ya dini. Kama watu wangu hawatajijitokeza kuzungumza, nitatumia wasio upande wangu kuzungumza na kuitetea nchi. Akaniambia, ukaiambia haya makundi matano. Niliona makundi matano katika nchi ya Tanzania na nitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema e Mungu, sema na sisi. Naliona makundi matano katika nchi ya Tanzania. Kundi la kwanza, waajiliwa wa serikali. Some of you are here. Kundi la pili, wafanyabiashara, na walionekana kuwa ni wakubwa. La tatu, watumishi wa Mungu. La nne, wanachama wanaoamini farasi fulani. Na namba tano, wasio wanachama. Mmenisikia vizuri? Kuna watu hawana ushabiki na farasi yoyote. Hawampendi farasi wa kijani wala hawamkubali farasi wa madoa madoa. Wapo tu, hawana chama, hawana uraia si wa chama chochote, hana kadi ya chama hiki wala chama. Bwana asifiwe sana. Naliona wakiwa wamebeba mabango yameandikwa, tunahitaji msaada. Ni nani atakayejitokeza kuleta mabadiliko? Tunataka mabadiliko. Mungu akaniambia walio huru si wale walio katika mfumo wa serikali. Mmenisikia vizuri? Waajiriwa wa serikali hawako, na wala sio wengine walio na biashara zao kubwa Tanzania, maana wanaogopa biashara zao kufilisiwa. Akaniambia nenda ukawaambie serikali, vyama vyote vya siasa ya kwamba hiki kinachoendelea ni kwa sababu mimi Mungu nahitaji mtu, sihitaji farasi. Akasema mimi Mungu sina chama wala sihitaji shabiki, maana wote ni wa kwangu, nimewaumba mimi wote. Bwana asifiwe sana.